Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Ndugu yangu katika imani, leo nitapenda nikukumbushe jambo ambalo ndio siri ya maisha ya mwanadamu. Siri ya maisha ya mwanadamu inafungamana na saada na faraja. Ukitaka uishi maisha yaliyokuwa mazuri, ni lazima uwe na faraja. Hii leo tunaona watu wengi wanajiua kwa kutumia sumu, wanajirusha katika majengo marefu, mtu hatimaye anapoteza maisha, au mtu anafanya jambo la ajabu la msingi, yani anachotafuta yeye ni kupoteza uhai wake. Kwa nini? Umeshawahi kujiuliza ni sababu gani inayopelekea mtu kujiua? Ni kukosa saada, ni kukosa faraja. Ukifuata mwongozo wa Allah subhanahu wa ta'ala, ameshakuambia huwezi ukaipata faraja na ukiwa mbali na Allah subhanahu wa ta'ala. Lan tajida saada wa anta ba'idun 'anillahi subhanahu wa ta'ala. Fafirru ila Allah inni lakum minhu nadhirun mubin. Mkimbilieni Allah subhanahu wa ta'ala, kwani kwake ndiko kwenye saada, kwake ndiko kwenye faraja. Usijiweke na stress, mkimbilie Allah subhanahu wa ta'ala, kwani yeye ametuambia ala bidhikrillahi tatma'innul qulub. Jueni na kufahamu kwa kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, nafsi, nyoyo huwa zinapata faraja, zinatulia. Na miongoni mwa dhikri ambazo zinatuliza nafsi ni kufanya istighfar, kwa sababu wingi wa madhambi pia unamkosesha mtu faraja. Na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akatuambia, wa qul tastaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara, mtakeni Allah msamaha, kwani yeye ni msamehevu. Akisha kusamehe Allah subhanahu wa ta'ala, utaona barakati, utaona neema zinakuijilia. Na ndio maana akasema yursili samaa alaikum midrara, hii mvua ambayo huwa ndio chanzo cha riziki yetu, kwa kumtaka msamaha Allah subhanahu wa ta'ala, mvua itakuja, itanyesha. Wayumdidkum bi amwalin wa banin, si tu Allah atatupatia mali, atatupatia watoto kwa kumtaka msamaha tu yeye, kwa kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu yangu katika imani, usijipe stress, usijitese, kimbilia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fafirru ila Allah inni lakum minhu nadhirun mubin wala taj'alu ma'a Allahi ilahan akhar inni lakum minhu nadhirun mubin. Mkimbilieni Allah subhanahu wa ta'ala, wala msimwabudu Allah subhanahu wa ta'ala na kitu kingine. Mwelekeeni Allah, kwani yeye ndiye sirru saada, atakupeni faraja, atakupeni amani, atakupeni riziki. Kwa haya machache na kuomba uyafanyie kazi ili uwe na faraja, uwe na furaha katika maisha yako. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
امرأتي.